Leo nimekuja na kifaa kimoja ambacho kinaitwa, wanaita wireless microphone. Hii ni wireless microphone kwa ajili ya kuchukulia sauti kutoka kwenye video. Inatumika kuchukua sauti, yani wewe utaivaa mfano hapa simu yako na hizi mic zitakuwa zimejiconnect moja kwa moja, lakini kama ikiwa inawaka nyekundu, kijani, simu yako itakuwa haina uwezo wa kuconnect hapa. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukawa na simu ambayo itawaka kijani, then ikishakuwa imewaka kijani, ukiongea sauti itakuwa inasikika kwenye simu vizuri sana. Lakini sasa kuna wengine wameshafanya hivyo kwenye video zao hazisikiki sauti. Sasa cha msingi, ili simu yako iwe inanasa sauti hata upande wa video, utakwenda pale katika ukurasa ama page ya Play Store. Okay. Karibu tena katika channel yetu pendwa kabisa, channel ya Teacher Sauti ya Sifa live kabisa. Sasa leo nimekuja na kifaa kimoja ambacho ni muhimu sana katika kushuti video. Wengi tunajua kwamba ni ma content creator, ila wana vifaa fifu, hasa wengi wanatumia smartphone ama simu ya kawaida. Sasa ili utoe content yako iwe nzuri, inaweza kuwa content ambayo ni comedy ama clip nyingine, maigizo ama kitu kingine ambacho unarekodi kupitia video, basi ni lazima uwe na sauti nzuri, lakini pia uwe na video nzuri. Sasa ili uwe na sauti nzuri, ni lazima uwe tayari unavyo vifaa kama hivi. Vifaa kama hivi vipo vifaa vingi sana kutokana na kifaa ambacho unakitumia. Sasa leo nimekuja na kifaa ambacho kinaitwa wireless microphone. Wireless microphone ni kifaa ambacho kitakusaidia wewe kukuza sauti ama kuwa na sauti bora sana katika video yako. Sasa kwanza kabisa tuanze kujua kwamba ndani ya wireless microphone kuna nini ama nini ambacho kipo ndani ya hili box, ambapo tunasema kwamba hii ni wireless microphone. Kwa mara ya kwanza kabisa ukifungua wireless microphone utakutana na vitu kama hivi. Hii ni wireless microphone ambayo tayari imetumika. Hata ukiangalia hii moja imekuwa haina kitu chochote hapa juu, ila vingi sana vinakuaga na kitu fulani hapo juu. Sasa hii wireless microphone inatumika kuchukua sauti, yani wewe utaivaa mfano hapa hapa, lakini pia kama kuna mtu mwingine pia atachukua na hii na yeye ataivaa sehemu hii, ila mimi nitavaa zote mbili hapa. Umeona eh? Sasa ukishazivaa kama hivyo zitakwenda kuwa zinafanya kazi kwa kutumia chip ambayo ni hii hapa. Hii inaitwa chip. Hii chip bwana ipo kwenye design mbili, ipo sehemu design tatu. Ipo sehemu ambayo inaingia kwenye kamera, lakini pia ipo sehemu ambayo inaingia kwenye simu, hasa simu ya Type C, lakini pia kuna kifaa cha kuingiza hapa kwenye iPhone kama una iPhone. Lakini sasa tatizo linakuja hivi, wengi sana wanapotaka kuconnect chip hizi wanashindwa kwa sababu kuna ujanja lazima ufanye ndani ya simu yako. Ukiwa na iPhone utachomeka kakadude hapa hapa mbele. Ukishachomeka katakuwa kama hivi, umeona eh? Kwa hiyo hapa unaweza kuchomeka kwenye iPhone, lakini kama una Type C utachomoa. Ukishachomoa utachomeka kwenye Type C. Mfano kama mimi na simu yangu ya Type C hapa utachomeka. Then nikishachomeka haka kadude hapa, itahitajika niwashe hizi mic. Hizi mic zina button ya moja kwa moja. Ukiclick hizi button kuna taa inawaka hapa ya kijani. Cameraman unaona taa hii?
Ndio.
Lakini pia kuna nyingine pia ukibonyeza hapa kuna taa ya kijani pia inawaka hapa. Umeona eh? Sasa baada ya kuwaka hii taa ya kijani inamaanisha kwamba simu yako na hizi mic zitakuwa zimejiconnect moja kwa moja. Simu yako na hizi mic zitakuwa zimejiconnect moja kwa moja. Lakini kama ikiwa inawaka nyekundu, kijani, simu yako itakuwa haina uwezo wa kuconnect hapa. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukawa na simu ambayo itawaka kijani. Then ikishakuwa imewaka kijani, ukiongea sauti itakuwa inasikika kwenye simu vizuri sana. Lakini sasa kuna wengine wameshafanya hivyo kwenye video zao hazisikiki sauti. Sasa cha msingi, ili simu yako iwe inanasa sauti hata upande wa video, utakwenda pale katika ukurasa ama page ya Play Store, sawa eh? Ukishafika hapo utabonyeza kitu kimoja ambacho wanakiita open camera kwenye search hapo. Hata ukiangalia hapo kwenye simu yangu hapo unaona kabisa open camera. Yani utaenda pale Play Store, utaenda pale kwenye kutafuta, utabonyeza open Open camera, utasearch hivyo open camera. Then baada ya kusearch open camera utaona kamera nyingi sana zinakuja hapo, lakini cha msingi wewe zingatia kwamba open camera itakuwa kama hivi unavyoiona hapo mbele ya kioo chako, si ndio? Then ukishaiona utaidownload. Ni kamera ambayo inachukua MB ndogo sana. Hii kamera itakwenda kukupa uwezo wa kuweza kutumia hivi vifaa, lakini pia kama kifaa hicho utakuwa unaona akiconnect, yani akiwaki taa ya kijani umekichomeka kwenye simu yako kama hapa, utabonyeza neno moja ambalo linaitwa OGT. Pale kwenye search setting utasearch OGT. Ukisha search OGT utaona pale settings za OGT zimekuja, utabonyeza kile kibatani cha kuwasha. Then ukishabonyeza kibatani cha kuwasha itakuwa simu yako nayo inaweza kuconnect kama hivi. Sasa wewe umesha download hiyo open camera, tap utaifungua. Ukishaifungua utakwenda kufanya setting fulani ambazo zitakuwezesha wewe simu yako ama video yako ionekane vizuri. Mfano kama hapa hatujafungua ile open camera, tuna video hii hapa, tuna shoot hapa, hii hapa video. Tap, taingia hapa kwenye video. Then nikishaingia kwenye video hapa tarekodi, kwa sababu tayari nimeshaweka e chip hapa na mic yangu imefanya kazi, basi nikipuliza hivi lazima iniletee majibu. Umeona hiyo sauti ambayo nilikuwa nimeiacha hapo ilikuwa ni sauti ya video, majibu hayajatoka. Sasa ili majibu yatoke ni lazima uwe na hiyo open camera ambayo tayari tumeshai download, ambayo hiyo open camera sasa yenyewe itakwenda kufanya kazi vizuri. Utaibonyeza open camera kama unavyoona hapo mbele ya kioo. Tap. Ikishafunguka hapo utabonyeza neno la juu kabisa. Baada ya hapo open camera ndo hii hapa inakwenda kufunguka kama hivi unavyopata kuona hapo mbele kwenye kioo chako. Open camera ndo hii ambayo unaiona hapo mbele, lakini sasa utabonyeza setting. Ukishabonyeza setting kuna maneno mengi sana yatakuja, kuna time off, kuna repair off, kuna repair mode interview, kuna no delay, kuna more camera control, camera preview, on screen, GY, photo setting, video setting. Ingia hapo kwenye neno ambalo limeandikwa video setting. Baada ya kuingia hapo kwenye video setting utakutana na maneno kadha wa kadha, option nyingi sana. Kuna video format, kuna maximum durations of video, kuna maximum files of size video. Then utashuka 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 mpaka chini hapa, utatafuta neno moja ambalo linaitwa audio sources, audio, ila hapa ambalo unaliona hapa utalibonyeza. Ukishalibonyeza yatakuja maneno kama haya. Hakikisha kwamba aka kadoti kanakuwa hapa kwenye external mic tap. Na hii ni baada ya kuingia setting. Baada ya hapo sasa, ukitoa hivi ukaja pale kwenye ile ile kamera yako ile, hii hapa, hii kamera hii hapa, ukaweka hapa upande wa video tap, afu ukawasha, alafu ukabonyeza hapa rekodi, basi maiki zako hizi zote mbili zitakuwa zinaanza kufanya kazi vizuri sana. Yes, maiki zako zote mbili zitakuwa zinafanyaje? Zinafanya kazi vizuri sana. Sikia, umeona eh? Sasa download sasa open camera ili uweze kutumia mic hizi microphone. Kama unaona kwako zinagoma, huo ndio ujanja ambao nimekufundisha leo kupitia channel ya Teacher Sauti ya Sifa. So kwa mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa katika channel yetu, hakikisha una subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata video. Usisahau tu mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengine wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Chini hapo kuna comment, dondosha comment yako ili uwe unyama zaidi, lakini pia uwe unanipata vizuri zaidi.